Kuona kuna madarasa mengine 9 ambayo yamejengwa kwa nguvu za wananchi na kupitia mapato ya ndani ya halmashauri. Kwa hiyo pia nataka kuwapongeza wananchi wa kata hii ya Muungano Mungula. Nawapongeza sana Mheshimiwa Diwani, nakupongeza sana wewe na watu wa Mungula kwa kujitolea kujenga majengo haya ya shule yetu. Lakini kwa kweli mmefanya kazi kubwa na nzuri. Halmashauri ya Manispaa ya Kahama tunawapongeza kwa kutumia mapato ya ndani kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa majengo. Kwa Mheshimiwa Mbunge, Meya na baraza la madiwani na mkurugenzi tunawapongeza sana. Na mimi katika ziara zangu sina ajenda nyingine. Ajenda yangu ni hii. Umekusanya mapato ya ndani ya halmashauri. Nataka unionyeshe hela hizo zimefanya kitu gani. Na kubwa, nataka fedha hizi zifanye mambo kama haya ambayo nimeyaona katika shule ya sekondari Nyihogo. Kujenga madarasa, kununua madawati, kujenga vyoo, matundu ya vyoo, kuongeza, kufanya ukarabati wa majengo. Kwenda kwenye afya ndio nataka kuziona fedha huko zikienda. Kujaribu pia kurekebisha miundombinu ya barabara, lakini pia kwenda kuwapa mikopo wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Kwa kwenye hili manispaa kwa kweli nataka kusema nimefurahi ziara yangu hamjaniangusha. Lakini pia tuna hiyo shule yetu ya msingi Muungula. Ina darasa la kwanza lina wanafunzi 600, ni wengi sana. Kwenye hili lazima naelekeza tujenge shule mpya. Sasa anzeni manispaa, lakini na mimi naenda kutafuta fedha wizarani, niwaletee fedha tujenge shule mpya ya msingi ili tupunguze msongamano katika shule yetu ya msingi ya Mungula. Jamani, tusidanganyane. Mtoto hawezi kukaa kwenye darasa la watoto 600 akaelewa. Hata mwalimu hawezi kufundisha watoto 600 kwa wakati mmoja. Rais Samia Suluhu Hassan ni mama, na moja ya maelekezo aliyonipa anataka watoto wake wapate elimu bora. Na tumesema kwenye bajeti yangu, hapana, kwenye bajeti yangu nilisema tunaenda kununua vitabu ili kila mtoto awe na kitabu chake. Kwa hiyo tunahakikisha Mama Samia anataka elimu bora na sio bora elimu. Kwa hiyo tutahakikisha pia tunanunua vitabu kwa kila mwanafunzi aweze kujisomea. Kuna changamoto ambayo mmeisema ya walimu, upungufu wa walimu. Nataka kukiri tunao upungufu wa walimu hususani wa physics na hesabu. Na nilikuwa napitia takwimu zangu, kuna shule zaidi ya 1000 hazijawahi, wanafunzi hawajawahi kumuona mwalimu wa physics darasani moja kwa moja. Na shule kama 400 za sekondari hazijawahi kumuona mwalimu wa hesabu. Kwa hiyo hata hizi nafasi mpya, hizi nafasi za ajira ambazo tumezitangaza, kwa hiyo pia kipaumbele ni katika kwenda kutatua kero hiyo ya uhaba wa walimu wa physics na uhaba wa walimu wa hesabu katika shule zetu za sekondari.